Wetu ni Mutharaka, ni Mutharaka, hakuna tofauti ya Mutharaka, Mumbere na Muembu na Mukamba. Ni ukweli ama ni uongo? Harambee! Harambee! Na ndio tufike hapo mpaka tumpatie kura rais wa Kenya William Ruto. Ndio huyu ataweza kuwa ni njia ya kutuonyesha 2032 rais wa Kenya. Kwa hivyo mimi nikiwa senator wa Embu County, tukiwa senator wa Mount Kenya, tunasema makamu wa rais asante, asante.
Asante. Sema four terms, sema four terms.
Kaba mondi gitwekaga atia?
Tuonaga.
Hara, nimetuge Ruto tamisa sawa.
4, 2 and 4.
Harambee!
2 term. 2 term ya rais.
William Ruto harambee!
2 term.
Profesa Abraham Kindiki Kithure, mtoto wetu, mzee wetu, harambee! Mondi gitwanaga harambee!
2 term.
Unity ya Embu County harambee!
Long term.
Asante sana.
Thank you very much. Kaba mundi kitweka gata. Bas, sasa kidogo tu, kidogo, kidogo. Wewe Nebat, kwa sababu ndio utabaki hapa. Ufanye hivi na ukumbuke hao vijana wa kazi, uende uwaone. Si namna hiyo? Na salamu ya fireman. Make sure everybody is ako sawa sawa. Wacha sasa nimuulize Mheshimiwa mbunge wa Mbeere South, Nebat Muriuki engineer, aseme jambo. Ni fire si fire? Ni fire si fire?
Fire.
Sema kitu.
Asante, asante sana Your Excellency. Harambee! Harambee! Nimbenda kuona uria utai mukenu. Mwana ona Deputy President ya barenge na mutimwetererete wega. Haya, twambe tukethaniru kwa harambee. Harambee! Barabara, maji, stima, masomo, serikali. Turaugire ni twenda thirikari iria ikuruta wira kana ni atia? Kuma independence, Your Excellency, watu wamekuwa wakifanya kampeni na hii barabara. Kila president akikuja anasema hapa Mbeti ataweka lami kutoka Gachoka kwenda Gachorere. Katiguo. Uhuru alisema hiyo, katiguo. Kibaki alisema hiyo, katiguo. Mzee Jomo Kenyatta alisema hiyo, katiguo. Walitengeneza? Hapana. Na hamkusema waliwaambia uongo. Mliambiwa uongo na hamkusema ni uongo. Nataka kuambia hivi. Sasa ndio tumepata deputy president ambayo tunasema ni wetu. Si ndio? Oya umete hapa hapa betu anaturaria rugendo. Na mara moja hata kama hajamaliza miaka 2 barabara imefanya nini? Imetengenezwa. Uguo niguo twendaga. Your Excellency, mimi natoa shukurani kwa sababu nimekuwa nikiambia hawa wananchi wa hapa, wewe sio mchezo, wewe ni fire. Kidindi nini? Fire. Kidindi nini? Fire. Simuona amesema hii barabara itaenda mpaka Ndindiruku na iende mpaka huko Ngurubani. Amesema ingine itaenda mpaka Makima. Harambee! Ndwije ni kwangũrigwo nĩ ũrĩa nguga nĩ gũkena. Mũrendaga atĩa andũ akwa kithĩ ti ũguo? Si amesema hiyo lazima ifanywe kabla ya uchaguzi, ifunguliwe na rais. Asante sana. Sasa umesema mambo ya mradi ya maji. Mradi ya maji ya Kiambere iko na contractor. Mradi ya maji ya Kamburu contractor ameendelea sana. Hii ya Kamburu, Your Excellency, ukisupport sisi hii maji tutakunywa hii mwaka. Ni mrakenwa noguo. Hiyo maji inakuja kwa hapa Kianjiru ndio ifike hapa Mbeti South. Your Excellency, nilikuwa hapo nikaikagua na wanasema kutoka April kwenda June hapa maji itakuwa inafika. Ile wanahitaji ni pesa. Asante kwa kusema hiyo pesa imetengwa.
Ni pesa ngapi?
Anataka 200 million.
Sawa, tatafuta.
Asante sana. Akipewa 200 million hiyo maji tunakunywa by June. Mmekubali? Asante sana Your Excellency. Hiyo ingine umetaja ya Rupingazi Weru. Hiyo ya Rupingazi Weru gavana amesema watu wameiongea kwa muda mrefu. Hata wananchi wameanza kuuliza tutafanya namna gani kila mtu achimbe pahali yake.
Your Excellency, nashukuru kwa sababu umesema Rupingazi Weru, hiyo mfereji itakunja iteremuke mpaka pande hii. Your Excellency, sitima iko na shida hapa. Unakumbuka last year, Your Excellency, nilikuja kwako na barua nikakwambia uniongezee tu pesa. Ukaniambia hiyo utaweka kidole. Your Excellency, naomba kwa sababu hao watu nikiwaambia iko kwa Excellency. Sasa ukiniwekea hiyo kidole tutaweza kuweka stima hapa na hapa na hapa. Iko mashule haina stima, vijiji kubwa haina stima. Watu wa hapa wanataka stima kwa sababu stima imetoka hapa hapa hapa. Your Excellency, nikimalizia, iko barabara ya kutoka Kachuriri kwenda Kiritiri. Najua hiyo ilikuwa na tenda, lakini hiyo tenda ikawa non-responsive na imerudiwa tena.
Kilomita ngapi?
Kilomita 25.
From Gachuriri to Kiritiri.
From Gachuriri, Ngandure, inafika Mecca, inarudi inaenda mpaka Kiritiri.
25 kilometers.
25 kilometers. Na ilikuwa kwa tenda ikawa non-responsive. Sasa imerudiwa.
Rudia tena, rudia tena.
25 kilometers Gachuriri, Ngandure, Mecca. Itoke Ngandure tena iende Kiritiri.
Gandure.
Gachuriri, Ngandure, Mecca. Itoke ya Mecca. Itoke Ngandure kwenda Kiritiri. Hiyo ilipeanwa na rais wakati ulikuwa na wewe pale Kamburu, lakini tenda ikwenda through.
Sawa, nitaenda kufuatilia.
Sasa tenda imerudiwa.
Nitaenda
Tunaomba hiyo tenda ifanywe haraka haraka ndio hii mwaka isiishe kabla ya kuanza hiyo barabara. Asante Your Excellency.
ndio hiyo mambo yote ipatikane. Ama namna gani jameni?
Ndio.
Very good.
Sasa nikimalizia, Your Excellency, shukrani mingi sana kwa sababu wakati ulikuwa Minister wa Interior ulitupea administrative units mingi, lakini kutoka wakati hiyo hapa tuko Mbeere South iko zingine zilibaki bila kupeanwa.
Yes.
Tunaomba location ya Gachuriri, tunaomba location ya Gachoka, na tunaomba sublocation zingine hapa ya Rianjero.
Lakini nilikupatia mingi sana.
Tunaomba ulinipatia na nilikwambia ukuje ulaunch,
So niongeze tena?
uongeze hapa hapa ndio ulibakisha, uongeze zile za hapa, naomba Your Excellency.
Asante. Basi, asante. Haya, tutapanga. Wapi makofi ya Engineer Nebat Muriuki?
Tutapanga hiyo.
Thank you very much.
Asante, asante, asante.
Thank you very much.
Haya, wacha wakusalimia tena.
Thank you. Asante.
Sasa nataka nikisema harambee kwa Kindiki tuseme fota fota.
For time.
Harambee kwa Kindiki. Harambee kwa Kindiki. Kwa His Excellency President, two term. Asante sana. Mungu awabariki.
Thank you very much. God bless you, Muriuki. Kereko Kiura kina ndaracha. Kiura ni fire, si fire. Kiura ni fire, si fire. Wacha nione salamu ya Kiura, ya Kiura, ya Kiura, ya Kiura.
Asante sana naibu wa rais. Nataka tusalimiane salamu ya naibu wa rais. Nikisema harambee mnasema four term, nikisema ya rais mnasema two term. Sawa sawa? Tutaanza na ya naibu wa rais kwa sababu ndiko tuko naye hapa. Harambee! Harambee! Haya, president wetu naye harambee! Harambee! Naibu wa rais, mimi sitaki kuongea mambo mingi. Na ya gavana nayo tunataka tuseme two term ya gavana harambee! Harambee! Hiyo ni ya gavana wetu Karinda, ni gavana tunapenda, ametufanyia mambo mingi. Ya Kiura nayo, ya Kiura hiyo tutaongea tukiendelea. Kiura ni wa nyumbani, ataongea mambo yake. Mimi naibu wa rais nataka kushukuru kwa sababu ya kuja na kufika hapa kwetu. Hapa Kangeta, tangu uhuru hatujaiona naibu wa rais ama rais. Kwa hivyo ukiwa umefika hapa ni baraka kubwa kwetu. Kwa hivyo watu wa Gachuriri na watu wa Mbeere South. Na sawa sawa, nilikuwa nataka naibu wa rais asikie. Hawa watu naona hapa naibu wa rais walisikia unakuja jana usiku na wakatokelezea ndio at least wakuje wakualike. Na wakati nilifika hapa waliniambia tusitoke kwa serikali. Na tayari kama vile tunajua kuna safari ya Singapore, sisi tayari tumefika Singapore. Ama namna gani? So long as tuko na hii lami yetu na hatujaiona. Nataka kuona kwa mkono ama tumefika Singapore, tumefika, tumefika, tumefika. Sasa sisi tunashikilia serikali so long as tumepata hii maendeleo yote. Nataka kushukuru. Hapa kuna daraja hapa tumejengewa juzi ya 60 million. Kuna very big bridge hapa imejengwa na serikali, na wakati tulikuwa kule Kwako tukiandikisha barabara, nilisikia rais akisema barabara ya, alisema Riviero Kangeta, Riviero Kangunji Kangeta, ni barabara iko hapa ya 6 kilometers, alikuwa ameitaja ikiwa na lami. Kwa hivyo hata hiyo ikiwekwa kwa orodha tutafurahia. Inaitwa Riviero Kangeta, Riviero Kangeta itakuwa ina connect barabara kutoka upande wa Meka, ina connect direct mpaka hapa. Hiyo ingine, sababu sitaki kuongea mambo mingi. Wakati tulikuwa tunafanya siasa, kuna mambo tulisema na tuliombea president tukiwa pale kwa kanisa ya iko hapa, na akatutumia 500,000 tujengee nyumba za padre kwa sababu kuwa na Kangeta Palace. Na wale wazee walikuwa hapa asubuhi, walikuwa naomba hapa wakingojea, waliniambia wakati tutaita na president tukiturushia kitu tutafurahia. Simpige makofi ndio tu. Ndio at least tukimuita Harambee najua atakuja huku wakati tutakuwa tunafungua hii barabara. Mimi sitaki kuongea mambo mengi, mingi imeongewa. Tutaendelea kushikilia serikali mpaka tupate matunda. Sisi tumeona tayari kirauni kiricagwa kiri kiongo na niturite kirauni nikio turacokia ngatho. Harambee! Harambee! Ya four times sasa. Harambee! Harambee! Mimi sitaongea more than that. Mimi nitafikisha hapo na niseme ni asante sana.
Bas, asante sana. Thank you very
Kiurano akirie tena mbere na kuinainia ndarasa. Thank you very much.
much.
No akira inainia.
Sasa huyu Kiura MCA wetu amesema niongeze Kangeta Riviera. Kilomita ngapi? Kutoka Kangeta kwenda Riviero. Hata hiyo naenda kutafuta na nitapata. Ala, hata hiyo nitapata. Nitasaidia hii Kenya yote, alafu nishindwe na kilomita 6 ya kutoka Kangeta kwenda Riviero. Fireman atashindwa? Ama namna gani jameni? Kirauni kireya wa kireva. Kireya wa kireva. Ikea wande. Ikea wande. Hao watu watajua yani. Bas, kwa hivyo nataka tuachie hapo. Wacha ni introduce wale wengine. Speaker ako hapa lakini ni sawa. Sema tu jambo dakika moja speaker, there is no problem. Tumalize tu twende. Huyu anaitwa Speaker Thiriko wa County Assembly ya Embu.
Asante sana naibu wa rais.
Sema jambo.
Asante sana naibu wa rais. Andu etwa Kangeta Mbeere South Yaro. KINDIKI harambee! Ya William Ruto harambee! Ya Governor Cess Tuta harambee! Your Excellency sir, sisi kama wakaaji wa Mbeere, wakaaji wa Mount Kenya East, tuko tayari kujadiliana na Wakenya wengine kwa mambo yote. Tuko tayari kukubaliana na Wakenya wote kwa mambo yote. But there is one item we are not ready for discussion with anyone. We are not ready to discuss with anyone in Kenya the position of the Deputy President of the Republic of Kenya come 2027. Sisi kama jamii ya Mount Kenya East na Mount Kenya kwa jumla, sisi sote tumesema Profesa Abraham KINDIKI ndiye naibu wa rais wa Kenya. Harambee! Na sababu hiyo, Your Excellency, wewe ndiye daraja yetu kwa hii serikali. Bila wewe basi sisi tutakusanya virago tutafute njia nyingine. Na kwa sababu hiyo ndio sisi tunakuambia hii mashida yetu yote tutakupatia, mashida ya barabara, mashida ya maji, mashida ya watoto wetu, mashida ya maendeleo ya hii area. Na wewe umesema uko tayari kubeba, na sisi hata tubebe kwa mgongo yako, tutatoshea hapo. Fourth term ya KINDIKI harambee, two term ya William Ruto harambee, two term ya Governor harambee.
Asante sana. Two term.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tuko na chairman wa Kenya Dairy Board. Genesio, sema jambo. Genesio Mugo ni chairman wa Kenya Dairy Board.
Andeto agacuriri, fire si fire. KINDIKI ni fire si fire. Twina mundu gitiri kana tutinake.
Twina deputy president kana giti ni vacant? Turi andu ma mbere turauga giti kia deputy president ni kia Professor Kindiki, niguo twauga. Aya, Professor Kindiki tuge four times. Harambee!
Four term.
Harambee!
Four term.
Naye Cicere na President Ruto, andu metu magacũrĩ mutikanavenue.
Two term. Two term. Thank you.
Gĩkĩ gĩtĩ tũtikũrekia ũmũthĩ, tũrĩ ava tondũ nĩ vakuvi na nĩ woka gũtũretera mĩrigo. Nĩ sawa kai sawa? Nĩ waigua nĩ rĩkũ? Thank you so much. Ngai amuone amũrathime mũno na tũthiĩ na mbere kwaranĩria tũkiugaga nĩ for Kindiki four term.
Four term.
Amen.
Thank you very much. Bas. Bas. Ati tamu ni ngapi? Bas, sasa wacha iko mchungaji mmoja hapa tuombee, tumalize mkutano na maombi tafadhali, ndio tuende katika hiyo sehemu ingine. Umesikia vile nimesema? Tuombewe na Canon, alafu tuende kwa ile sehemu. Omba, omba Canon.
Asante sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambao uliijua tangu ulipoumba mbingu na nchi, ya kwamba Professor Kindiki, the Deputy President of the Republic of Kenya, will be here today. Mungu, tunatoa shukrani zetu kwa sababu safari yake ulimleta vizuri na akafika. Asante kwa watu ambaye umeleta aweze kuongereza, Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu hiyo ni furaha ya wale wanayoongoza, hata hao Mungu huwabariki. Tunasema ni asante kwa yale ambao ametuahidia, yale itakayekuja na yale inayoendelea. Mungu, tunasema ni asanti na jina lako liinuliwe. Baba wetu wa mbinguni, wakati atakapokuwa akisafiri mahali popote kwa ajili ya kazi katika nchi hii, tunaomba huwe ukienda pamoja naye akifanya kazi hiyo, kwa sababu umemteua, umemchagua, na tunajua ni kazi ya mkono wako. Tunakushukuru hata kwa ajili ya viongozi wengine wa the governor.
Na Kithure Kindiki.